Info Channel. Subscribe now.
Huyu. Twenzetu haina noma. Eh bana, tuko fresh sisi, tunamshukuru Mungu. Alhamdulillah kwa uhai au vipi bana, na pumzi ambayo anaendelea kutupa bure kabisa. Sisi tunachofanya ni kumshukuru Mungu. Anapenda sana sifa, anapenda asifiwe hilo. Shasho Bami mbabe wa Lunduno, unalifahamu hilo kwamba Mungu yeye anachopenda ni sifa tu.
Mungu hakuna anachoshindwa kukifanya. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba mimi ni noma, yani yeye ni noma zaidi yako wewe. Kwa hiyo cha kwanza katika vitabu vyote na imani hiyo ni kwamba amesema kwamba yeye ni bora kuliko kitu chochote, kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye sifa yeye kwanza ndo nabii asifiwe. Kwenye kila kitu ambacho wewe unakiwaza unaweza kukifanya ukiwa juu, yeye yuko juu zaidi. Kwa hiyo uko sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu ndo anaita, yani yeye ndo kila kitu, yeye ndo mwenye sifa zote.
Tunapiga story dakika kadhaa na Shasho Bami mbabe wa Lunduno. Picha yako hiyo hapo. Mimi niliona tu video ukisonga ugali mwanangu. Hiyo ulikuwa unatuaktia ama ilikuwa wapi? Hiyo dongo ulikuwa unatoa wapi hiyo?
Hii ilikuwa Moshi, hii Moshi mkoa wa Kilimanjaro huko. Kwa hiyo nilikuwa na ziara zangu za hapa na pale kufanya nafikiri kuna nini utalii wa ndani. Kwa hiyo nikajikuta nimedondokea Moshi kwa wanangu, nikaamua kutoa kitu hapa. Hii umeipiga nani? Hii ni video clip hii. Kwa hiyo nani? Kwa hiyo nilikuwa natoa ugali afu
Na hapo wakati tunapika kulikuwa na vijasho jasho vinaingia kwenye dongo. Uliwalisha wanao jasho unajua.
Ah, sio kweli. Yaani sema wakati napika make ni clip ya video hii. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanachomba, yule alikuwa ana shoot, alikuwa anachombeza chombeza, kwa hiyo nilikuwa namjibu. Kwa hiyo sina uhakika kwenye hilo, inawezekana ni kweli.
Sasa hii video
Kwa sababu ilikuwa ugali umechemka, hata kama ukidondokea dondokea mate haina tatizo.
sio mbaya.
Yeah.
Hii video ndio imenionyesha kwamba bwana Shasho ana tattoo mguuni.
Yeah.
Hebu tuione hapo. Na tattoo iliandikwa nini?
Hii hapa Shabani Shomari.
Ah, ndo maana Shasho.
Shabani Shomari ndo maana ya Shasho.
Ah.
Ila kwenye Shasho kumeongezewa nani tu swag.
W hiyo
Wana vijana wa sasa, vijana wa kileo wanasema swag ili sound.
swag tu.
Kwa hiyo ukitoa ile sha, ukibaki show inakuwa show kama show. Kwa hiyo ina namna yake pia ya kusound.
Shasho mbabe wa Lunduno. Mbona kama korosho imechora?
Shasho Bami wa Lunduno.
Shasho Bami wa Lunduno.
Bami wa
Mbona kama korosho ilichora?
Hapana. Hii ni mashine, wenyewe wanasema wanachora na mashine. Hii ni mashine kabisa ya mwanangu mmoja akanichora, anaitwa Luka Tattoo. Kwa hiyo huyu ndo kitu nikaona ngoja kwanza ni weke jambo fulani hapo ingawa ni bida sisi Waislamu, lakini da ndio hivyo ujana, nafikiri ujana maji ya moto sometimes. Yeah.
Lakini naona kuna zabibu pale.
Yeah, tuna mtoto anaitwa Zabibu.
Hongera sana bro.
Alhamdulillah, asante sana, namshukuru Mungu.
Wote ukapiga chini ukaona mama Zabibu ndo uwe naye. Kipi kilikuwa kimekuvutia zaidi?
Kilichofanya
Wale wote ambao nawajua mimi wa Shasho Bami wamepigwa chini ilikuwa
hapo unachomekea, hapo sio umechomekea, hadi hapo umechomekea.
Shasho mimi sina kujua.
Hapo umechomekea. Ni kwamba hivi
Wote banana ile yote ile.
ile pa pa pa. Hiyo kweli kwenye ujana kuna mambo mengi.
Riverside pale pote.
Kwa DVD.
Ukamoka kwa mama Zubeda. Zabibu.
Mama Zabibu ya ni nafikiri Mwenyezi Mungu pia ndo alifanya hicho kila kitu, ujue Mwenyezi Mungu anapanga.
Ni nini?
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alinipangia yule binti wa Kihaya niwe naye na tupate mtoto yule pale wa kike anaitwa Zabibu Shabani. Sasa hivi ana tarehe 22 mwezi huu atafikisha mwaka mmoja na nusu na miezi kama 6 hivi. Kwa hiyo alhamdulillah. Kwa hiyo ilitokea huko kama kwingine tuliendelea kuzurura zurura, kutembea, kufanya nini, ni mambo ya vijana, ni sehemu tu ya maisha ambayo tunahangaika. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akasema pia vijana ni nusu ya uchizi. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana sisi pia kwa Mungu huko tuna msamaha wetu kulingana na yeye mwenyewe jinsi alivyotuambia kwenye vile vitabu vyake. Kwa hiyo kwenye mihangaiko ya kibinadamu kichanganya na sanaa zetu hivyo tumedondokea kwa Mama Zabibu, tumepata yule mtoto.
Pengine yapo tu tuzungumze mziki wako wa hip hop ambao unaofanya long time ago mwanangu. Umefaidika nini na mziki wako?
Kikubwa tunasemaga tumefaidika pia, tuna fan base kubwa. Unapofika sehemu ukazunguka zungumza ukataja neno Shasho, wengi wao watakwambia tunamfahamu. Kwa hiyo ile pia ni faida kubwa, kwa sababu mimi binafsi naweza nikataka kufanya jambo nikamfuata Harid Gangana au nikamfuata mtu mwingine ambaye pia kulingana na platform yangu iliyokuwa nayo ikawa rahisi kutatua shida zangu au kufanya jambo langu. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Hayo mengine yapo ya kawaida tu.
Imetoka Kiumbe, ikatoka na ngoma nyingine na Vionjo na vinginevyo vingi sana.
Vionjo kabisa.
Lakini watu sasa hivi wana Namna kukupata ile yenyewe. Yep. Wewe vipi? Ma Instagram ma nini?
Instagram, ukija kwenye Instagram pale unanipata kwa jina la Shasho Bami. Instagram, Facebook unakuja unani search unanipata kwa jina la Shasho Bami Walunduno. Twitter kule unanipata kwa jina la Shasho Dopeles.
Ma YouTube huko?
Ma YouTube unakuja kule unafanya mambo yako unanipata kwa jina la Shasho Dopeles.
Ulishawahi kufanyia ushauri ambao umepewa na shabiki ambaye labda alicomment tu kwenye Instagram yako ile?
Sana. Yaani katika watu ambao wako kwanza, katika watu ambao hajibu katika mitandao ya kijamii ni mimi mmoja wapo.
Au wewe unawadisi mashabiki?
Sijibu kwa sababu ujue unaweza ukajibu jambo ambalo limekutachi kweli afu kalijibu kwenye miemko. Si umeelewa? Kwa hiyo ili kuangalia kitu kizuri na kibaya ambacho shabiki anaweza akakuandikia kule aka comment akafanya nini, wewe ni unaangalia tu, okay, unasoma, ukiona kuna haja ya kulijibu utalijibu kwa mtazamo wako, ulijibu kwenye pop, nani ni positive au negative kulingana na jinsi ile ataki ilivyokuja. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utachagua, lakini mimi binafsi huaga nani sana muumini wa kujibu, ila huaga nasoma comment na kufanyia kazi. Kwa hiyo ushauri mwingi mimi naufanyaga kazi.
Shasho Bami wa Lunduno. Lunduno imekufa.
Lunduno haijafa, iko hai.
Mbona isikiki?
Haisikiki kulingana na mimi pia nikisikika ni Lunduno.
Ah, ile ya pamoja.
Sasa hapo sawa, hapo twenda. Hapo sawa. Lunduno nafikiri mara ya mwisho tuliachia ngoma hapa karibuni, sikumbuki haraka haraka ni ngoma gani, lakini kulingana na nani jinsi ujue tuna mazingira fulani ya ufanyaji kazi nayo yanachangia kulingana na kazi. So umeelewa? ODC ni mzenji Mzanzibari. Kwa hiyo muda mwingi ana hang akiwa Zanzibar, akija hapa ni kufanya project ambazo labda shughuli ambazo anatakiwa kufanya hapa kuwa Dar es Salaam tunakutana naye. Aljebla pia ni mwalimu yuko Moshi huko. Kwa hiyo yeye pia, yani kwa hiyo ufanyaji wetu wa kazi ni kwamba lazima twende kinani sana kutumia Inaendelea.
Sasa itaendelea hiyo kweli?
Na hapa baada ya mimi kuachia vionjo na kuachia kiumbe, kuna project nyingi ambazo zipo kwa Man DVD zinaachiwa hivi karibuni. Muda wowote kuanzia mwamba mwenyewe, mpishi mkali, mpishi anaopika madude makali makali.
Man DVD mwamba mwenyewe. Mzee wa midondo. Tulimisi.
Ya, watu walimisi na watu wanaongea. Kwa hiyo ndio maana mimi ghafla, yani sio ghafla, tuseme ni kustaajabisha tu kuleta vionjo, nikaamua kuwaletea vionjo, nikamleta na kiumbe pia ambaye amezaliwa. Kwa hiyo ni vionjo
Lakini sababu gani zilisababisha Nikki Mbishi na Stereo waondoke Lunduno?
ni sababu zao, siwezi kujua ni sababu gani, kwa sababu
Sisi kama discuss bwana, sisi tunaondoka
ila kwa sababu ambazo inawezekana zisiwe rasmi pia ni kwamba wao tu waliamua kufanya mambo yao mengine, kwa sababu kipindi kile walikuwa wako M-Lab, afu walikuwa lebo pale. Labda hilo naweza nikasema ni sababu, labda kuona kwamba labda watabanwa sana na kazi zao na hivi, wakaona basi huku wakae nani pembeni wafanye huku, kwa sababu hata uondokaji wao ni watu ambao tuna hang tu pamoja, tunapeana ushauri.
tupo pamoja fresh.
Ndio maana hata kwenye interview za Nikki unaweza ukamsikia anataja Lunduno, anahitaji Shasho. Kwa hiyo anajua kwamba kuna Lunduno bado ina survive na Shasho bado anasimamia Lunduno.
Baadhi ya wana kama wanakudisi hivi kuonekana kama sasa hivi uko upande wa wakazi, kwa sababu wakazi nini yupo kwenye mambo ya siasa, anaweza kawa mbunge pale nini. Mambo unataka kuwa dereva ama ni nini? Wala wanakudisi.
Amna wakazi, kwanza wakazi mimi ni mwana Ukonga mwenzangu kama alivyokuwa Nikki tu. Si umeelewa? Kwa hiyo tofauti ambazo zinakuja labda Nikki akanizungumzia mimi vibaya ni kwa sababu yeye ana tofauti na bwana wakazi. Kwa hiyo wao wana tofauti zao ambazo mimi sibezi kukaa sehemu yoyote kati ya wawili hao. Mimi kokote naweza nikahang, naweza nikakaa na Nikki, tukazungumza, tukawasiliana kama kawaida. Wakazi ndo mtu ambaye sasa hivi kwa sababu anakuja anagombea sehemu yetu, alafu yeye ni msanii mwenzangu, alafu pia ni mshikaji wangu, pia ni ndugu yangu, yani ile tunajua family friend ni mtu fulani ambaye wewe Shasho vipi nini, unajua zile. Kwa hiyo mimi kuwa na wakazi ni hivyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata mtu akidisi hivi na hivi na hivi, kwa hiyo anapopata yule bwana, kama unajua pia kwenye nani, kwenye siasa pia kuna kamari, anaweza mzee akaingia wala asinikumbuke hata mimi pia. Kwa hiyo ya, kwa hiyo hivyo vitu vyote tuna
Hata dereva tu yani domo lilishwa. Sasa mziki utafanyika sasa.
unafanyika. Kwani profesa si anagusagusa? Profesa Sugu si anagusa? Kina Baba Levo alikuwa madiwani huko si anagusa kama kawaida? Kwa hiyo fresh tu, mimi naona hiyo ni chachu ya wasanii tujitokeze kufanya mambo. Mimi mwenyewe nashauriwa hapa bwana, basi chukua fomu ya udiwani kwenye jimbo la Ukonga nani Kipunguni B pale.
Kama vipi hata udiwani. Shasho Bami.
Naambiwa nichukue nani hivi hapa, nipo kwenye kutafakari hapa, nichukue hii fomu au la kwai? Nichukue udiwani.
Eh bana poa, haina noma. Mwanao mmoja hivi Stereo kuna kipindi ili kama alipata mashavu fulani WCB nini.
Yeah.
Lakini ghafla ikawa ndivyo sivyo. Ulishafuatilia ikawaje, nini kimetokea?
Stereo Bwana James, mimi namuita Bwana James Masanilo kama ninavyomuitaga Nika Simaro Machuche, Nikki Mbishi.
Bwana James Stereo Master. Mtu mbaya.
Wengi wanaita hivyo, ila sisi tunaitanaga hivyo. Kwa mfano Niki ustayawa kama Shabani Shomari, sijui nini Shabani, tunaitanaga hivyo majina yetu ya kwenye vyeti. Stereo kwa pale nafikiri ilikuwa ni project tu ambayo yule bwana ujue Nasibu anapenda sana hip hop. Yeye mwenyewe kwenye vyanzo vyake ni mchanaji ujue. Kwa hiyo pia ni shabiki wa Stereo, anapenda Stereo anavyofanya muziki wake. Kwa hiyo akaambia, oya vipi tunaweza tukafanya jambo basi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Stereo akatambalia ile nani ile fursa ambayo bwana wake akaona amsupport kwa sababu ni shabiki yake. Kwa hiyo katika ndani ya ushabiki wake akaamua amfanyie jambo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya Stereo kufanyiwa jambo na shabiki yake.
Sisi tukajua labda mkataba ile mazima nini ile WCB nini.
Lakini kinani kisanaa ilikuwa imekaa tu vizuri kwa sababu wengi walikuwa wamepata mwamko huo. Lakini behind ilikuwa ni jamaa tu wameamua kumsupport Mwamba na kweli ikawa vile. Na nafikiri bado kwenye support yake amua kutoa support hiyo kwa Mwamba na kwa msanii yoyote ambaye anaweza bana nataka jambo fulani, ikawa hivyo.
Shasho Bami, kila laheri mwanangu kwenye haso zako na mziki wako.
Mimi namshukuru Mungu. Asante sana. Nashukuru sana, nimeachia ngoma ya Kiumbe, nimeachia na Vionjo na video ya Vionjo nafikiri very soon inaachiwa kuanzia muda wote kutoka sasa tunapohojiana hivi. Na video ya Kiumbe pia na shoot, na nyimbo ya Kiumbe muda wote naingia location kushoot. Kwa hiyo hivyo tu.
Hip hop unaongea vipi bwana bila kuchana mic hiyo hapo, maliza hata Kiumbe.
Na wafuta machozi wenye huzuni, na waburuta matozi na watupa kapuni. Haya twende huku pitia kule, ukitaka tende au kuku na kupa bure. Lunduno ni baba wa mababa, stay pending. Shasho na wakaba, one number nice sending. Mom Jesus, what's up? Tell me you're something. Nene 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 nene. Yeah. E bwana, niko na Haridi Ganga na kama unavyoona hichi kipaa nani hichi kiongelea kinaitwa nini mic eh? Kiongelea hichi. Yeah, ngoja ni mchane Haridi Gangana. Hapa mimi nachana mistari na nitoka ni freestyle. Nataka ni mchane mpaka atubu, nimwonyeshe jinsi gani mimi nilivyo mkali. Baba Zabibu, nasikia sauti inatoka nyuma yangu. Angalia jinsi ninavyomchana huyu mwanangu.
Na naona hauna adabu.
Amevaa shati la kitenge, akia Mungu tena. Nampiga mtama kama Andrew Chenge.
Sasa baba Zabibu naona hauna adabu. Poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.